Nipo na hawa wazee wa kazi, wazee wa ndondi hapa wakiwa na rematch yao. Mandonga, nilikwambia Maugo alikuwa anakuzomea wakati unaongea kwamba wewe unaongea sana, hamna kitu.
Mimi siangalii wakati wa kuzomewa. Cha kwanza ninachosema, akiwa anazomea, mimi namshukuru kwanza Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Sawa bwana, yaani ameletea mada Maugo Geita, na namshukuru Mwenyezi Mungu hawa wamama zetu wanasema wapate bima za afya kuhusiana na swala hili lililotolewa ya kaya maskini.
Amekuletea maoni.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa support hii, na mimi nimejitoa 300%, sio 200% wala 100, 300% kwa Sophia Mwakagenda kwa zoezi hili la kujitolea kaya maskini, ili wazazi wetu, bibi zetu wapate bima za afya. Kwa hiyo hii bima ya afya ndio maana nikaleta ngumi inaitwa Mbeku ya ukombozi wa taifa. Sasa baada ya Maugo tunampiga kupitia kaya maskini ili tuwasaidie mama zetu na tuwatimizie. Sina shaka kuzomewa. Nafurahi sana.
Maana huyu Mandonga anavyoongea hasira zake, yawezekana akachomoa.
Yeah.
Yawezekana akachomoa, asemaje?
Mimi ninachotaka kuambia Watanzania, mimi sio mwongeaji sana. Mimi kama King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya, na waahidi Watanzania kwamba leo nitafanya vizuri, nitashinda. Kama slogan ya hili pambano ni kuchangia kaya maskini kwa mama zetu. Hata mimi tumefurahi sana Mwakagenda kuandaa pambano hili kuja kanda ya Ziwa, na ndio tumejitolea mpaka tumefika hapa. Tutafurahi kwa sababu amesema kwamba anaanza na mikoa kama mitano kuchangia kaya maskini bima ya afya. Nina uhakika kwamba hata mbunge wetu wa Rorya au mkuu wa wilaya au mtu yoyote wa mkoa wa Mara na wa jimbo la Rorya waweze kuiga alichofanya mheshimiwa mbunge viti maalum, kwa sababu kanda ya Ziwa kuna wazee ambao wanakufa kwa sababu ya kukosa bima kwenda hospitalini. Kwa maana hiyo mimi nashukuru sana, niwaambie tu Watanzania kwa ujumla kwamba tujitahidi mapambano tuwe tunatengeneza, tuwe wanafanya ili mapato ambayo yanapatikana tuweze kusaidia kaya maskini waweze kupata bima ya afya.
Na wakati huu ambapo wakiwa na nimeona baadhi ya ndugu zako wamesogea karibu hapa.
Yeah.
Mandonga akikupiga utakwaje? Safari ya kurudi Mara.
Nachotaka kuambia Watanzania kwamba katika pambano kuna kushinda, kushindwa na draw. Lakini huwezi kukajiwekea.
Mbona kama ushaogopa?
Hapana,
Mbona ushanywea hapa huko? Kuzoea hivyo.
mara nyingi huwezi ukaweka 100% kwamba utashinda. Ingawa mimi kama mbunge wa Rorya najua kwamba kushinda nitashinda, lakini nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla kama King Mada Maugo, najua game nimeshashinda, lakini watu wategemea, unajua mara nyingi mabondia wengi tunapoingia ulingoni tunaingia na matokeo. Pindi unapopigwa ndio unaanza kusema kwamba wewe nilisahau, mara ilizi imedondoka mara.
Mbona kama unamsema Mandonga?
Yeye mwenyewe anajua yeye ni gani.
Kama unamsema.
Mandonga anajua leo hajabeba ilizi kwa sababu siku ile kama uliona nilimpiga ilizi mbili zikadondoka, lakini alienda akaenda kwa mchungaji akamwambia pengine umepiga kwa sababu ulibeba ilizi mbili au tatu. Nina uhakika leo kama ataingia na ilizi labda atakuwa amefunga sikioni, sio kiunoni kama alivyofunga mara ya kwanza.
Wala unasikia?
Bwana, mimi nashukuru sana kwa sababu nilipo pia na nimepata familia ya viongozi wangu wakubwa. Yani hapa ninaye brother zangu Sam Chato anakuja hapa kwa niaba ya kusadikisha pambano hili mimi na Maugo linakwenda sawa na amani ikatawala. Ila kama alivyosema, na mimi naunga mkono swala hilo. Huwa siku zote mabondia wanakuwa hawajali vitu kama hivyo, ila vitu hivyo ni vya msingi na lazima uingie ujue na umakini kabisa kwamba mchezo wa ngumi huwa unatoka na matokeo matatu. Kuna kupigwa, kuna kupiga, kuna draw.
Na wewe slogan yako ukipigwa?
Ya ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Mandonga mtu kazi mtu wa kazi. Ya.
Baba leo ukipigwa hamna shida.
Cha kwanza pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Anatusapoti kiasi kikubwa na aendelee kutupambania watoto zake. Kama hivi tulivyo leo na Mada Maugo, tunatamani vile vile tungepata ubalozi wa Kizimkazi, yani na sisi tukatangaza taifa letu kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Mitano tena, hiyo haina usumbufu. Ya.
Baba hata kama ukipigwa umepiga.
Yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Maana Maugo kipigo kinamhusu leo. Hamna kukatakata kona. Kama hutaki mimi hata sasa hivi nampiga hapa hapa.
Hapa.
Yaani sio mpaka ulingo ufike. Za muda.
Acha basi.
Wewe
Mimi sasa nishasogea hivi tayari.
Mandonga
Bana ukikaa mbali haya anakuja kuumia.
unasemaje? Wewe kama unataka ongea.
kama nini?
Mimi na maana sasa hivi moto unawaka moto.
Hapa kimeshaumana tayari, kimeshaumana tayari kabla ya muda, kimeshaumana hapa, kimeshaumana hapa. Sisi tumekaa mbali kidogo na mic. Bana, si tunazungumza tu jamani, si tunazungumza tu.
Mtoto mdogo sana hawezi akaongea kwangu.
Bana, hayo yameshakuwa mambo mengi sana, na sisi tunaomba tuishie hapa.
Nasemaje? Alituotea mara ya kwanza ujinga kwa kwenda, kwa kurudi hatupati tena.
Lazima apigwe kwa mara ya pili. Mimi kama mbunge wa Rorya.
Apigwe?
Lazima apigwe kwa mara ya pili. Leo hii katika hapa Desire lazima atapigwa tu.
Bana, mimi ni Geoffrey Kobeto, nyuma kama yupo Edgar Nduru, na mambo yanazidi kuendelea hapa Desire. Pata chimbika. Umeona mwenyewe kile ambacho kinatokea hapa kutoka Geita.